Mama Safalani Linet Sara, mimi mama niko bergere hapa kukundi ya Ozana kuparosa Saint Esprit Goma. Nafurahi leo kuzungumza kwa hii mtandao yetu kwa kusema kwa ajili ya kundi letu la Ozana. Na siku hizi tuko ndani ya mafundisho yenye wa Renouveau wanafata. Mafundisho ya kwanza yanasema unifuate, suis moi. Na sie tuko ndani ya mafundisho ile, haiko tu yetu, lakini diocèse nzima iko ndani ya mafundisho. Mafundisho hii utafuatia mafundisho ya l'esprit, itafuatiwa sisi wote pia wa diocèse zima pale kuile vivant, kisha pale ndio tutapata effusion kama vile kila renouveau charismatique anapasha pata effusion kwa kuingia ndani ya kazi. Na ile effusion ni kusema bubujiko la Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu tulimpata tangu ubatizo na sakramenta zote, na tunamchamusha ndani mwetu juu namuna ya kuishi na Kristo na namuna ya kumpendeza Kristo. Na mafundisho ile tuko amo depuis ishafanya miezi 2 hii, na tutaendelea mpaka tumalize. Na kisha mafundisho ile tuna mpango moya ya warenouveau wote duniani nzima. Tunakuwa na kundi kubwa tunaita Charis, inakuwa kule Itali Rome, na ni wakubwa wetu wa renouveau wa dunia nzima. Na wakati tunafanya ile mikutano pia tunafaka contribution kidogo kidogo ya kusoutenir Charis. Na kwa hiyo tunaomba pia si wa renouveau wa Goma wote kufanya contribution ile hata dola moja moja au mingi kisi unapata kwa kusaidia pia kusoutenir mouvement yetu ya Renouveau Charismatique Catholique pale Parome. Asante. Okay, tena tuko na mpango ya mpya tangia mwezi wa tatu, leo inakuwa karibu mwezi moja, tuliweza kubadilisha comité yote nani discernement yetu na tulishapata comité mpya. Ndio kuna kwaka tuko na mandat ya 3 ans. Ile mandat ya 3 ans ilikuwa imekwisha, inabidi kubadilisha mandat yetu na ndio ile ilibadilika, lakini gisi mie berger nilikuwa na neema tena ya mandat mbili, niliona tena narudishiwa kwa huruma tu ya Yesu Kristo. Pia tuko na comité mpya, tuko na vice berger iko hapa karibu, naye atajitetea mwenyewe. Aksanti.
Mie ni Frère Timothée Moto ku mandat ya mupya ya Renouveau Charismatique Catholique ya parokia ya Saint Esprit. Tulijaliwa neema ya kuweza kumtumikia Mungu, akatuambia akatuchagua kama vile vice berger wa kundi ya Renouveau Charismatique Catholique, kundi ya Ozana. Bon, tunashukuru Mungu kwa sababu kuchaguliwa ni kazi, ni kitume ambayo Mungu amependezwa tuweze kukifanya. Basi tunaomba Mungu atujalie ile juhudi, d'abord juhudi, et puis atujalie pia disponibilité, kwa sababu ni kazi yenyewe haiko facile. Mais tuna matumaini ya kwamba pamoja na msaada wa Roho Mtakatifu tutaweza kuyashinda. Na nia yetu kubwa ni kuweza kuendelesha kundi ya Renouveau iendelee mbele, isonge mbele, tujaliwe pia neema ya kuweza kuwa wakamilifu, kwa sababu haisifire tu kuwa mambo ya Renouveau Charismatique, lakini inafaa pia kushika kanuni za eklesia na kuwa mfano kwa ajili ya wengine. Ile ndio tunaomba Mungu atujalie vraiment, kwa sababu mwenyewe anatuona apate kutuma matunda kumwenendo kuhali yetu ya kuishi. Ni ile njo tunaomba kwa Mungu, na tuna matumaini ya kwamba pamoja na msaada wa sala za wandugu za wapendwa tutaweza kushinda ile objectif yetu tuko nayo. Tuombee vraiment, tuombee.